Pumzi ya Mungu
Mungu anasema kila andiko lenye pumzi lake.
lafaa kwa mafundisho
Kwanza, Biblia lafaa kwa mafundisho,
na kuwaonya watu makosa yao
na jambo la pili, Biblia inafaa kuonya watu makosa yao na kutuongoza
na kuwaongoza na kuwaadhimisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema.
ili ndiyo apate. Barikiwa sana.
Amina.
Mungu anatuambia kwamba kila andiko lenye pumzi, yani Biblia ni pumzi ya Mungu, si kama vitabu vingine, si kama gazeti. Na Mungu ameweza kutupatia Biblia ili kuweza kutufundisha, ili kuweza kutuongoza na kututhibitisha katika haki. Na jambo lingine ni ili kutuonya. Sasa katika wiki hii tuko hapa kufundisha watu Biblia, kuonya watu kupitia Biblia, maana hakuna kitabu kingine duniani ambayo inastahili kuonya watu isipokuwa Biblia. Hakuna kitabu kingine duniani ambayo inastahili kufundisha watu isipokuwa Biblia. Biblia ndio tumepewa na Mwenyezi Mungu ili kutufundisha na kutuongoza. Na hivyo Mungu amesema tutafute kwenye Biblia. Hebu nipatie 34 mstari wa 16 kitabu cha Isaya. Mungu anasema tutafute kwenye Biblia, tusitafute kwenye vitabu vingine vyote. Kitabu cha pekee ambaye inastahili kuongoza wanadamu wote duniani na tena kitabu ambaye iko na uzima ni Biblia peke yake. Soma andiko.
Kitabu cha Isaia 34:16.
Ndio.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana
Mungu anasema tutafute kwenye kitabu cha Bwana tukasome,
mukasome, hapana katika hao wote
hapana katika hao wote hatakayekosa kuwapo, hapana hata mmoja.
atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Unaona maana ndiyo
Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
na Roho ya Bwana. Amina. Yaani Mungu anasema tutafute kwenye kitabu chake Biblia tukasome. Lakini ukiona katika ulimwengu huu ambao tunaishi, hasa sana hapa sehemu hii ambayo tunakaa hapa, watu wengi hawana Biblia kwenye manyumba zao, hawana Biblia, hawana kabisa. Ukiingia sasa kwa manyumba nyingi, watu wako na TV, watu wako na radio, watu wako na uva, lakini Biblia hakuna. Na Mungu anasema ili tusipotee na ili tusije tukakosea, tutafute kwenye Biblia. Na hata leo hii Jumapili kuna watu ambao wametoka kanisani saa hii na wametoka kanisani hawana Biblia. Na kwa sababu gani hawana Biblia? Unapata mtu wako na simu ya 5,000, 7,000, lakini Biblia ya shilingi 500 hana kabisa. Mtu anaenda kanisani na pesa, anaenda na sadaka, anaenda na tishu, anaenda na handkerchief na kibeti, lakini Biblia hana. Lakini Mungu amesema ili tusije tukapotea na ili tusije tukaangamia, tuweze kusoma Biblia. Ukiingia katika manyumba nyingi katika sehemu hii, hebu ingia kwenye manyumba jioni, unapata watoto wamewekewa vipindi. Unaona siku hizi kuna kipindi ya Baba Shirandula, kuna kipindi ya Maria. Kwanza ikifika jioni saa 1 kipindi ya Maria ingie, unasikia watoto wote wamekaa kwa kiketi, ni kuchungulia tu Maria. Stima ikipotea, unaona watoto wote wana complain, ai, baadaye kumeendaje? Kwa sababu kwa akili zao iko kwa Maria kwa TV. Lakini ni vizuri watoto pamoja na watu wote wajifundishe Biblia. Leo hii kwenye nyumba nyingi ni siasa, vita, chuki ndio iko kwenye manyumba. Lakini Mungu anasema tuweze kuwa na Biblia ili kutufundisha na kutuongoza. Na kwanza maneno ya Mungu si kama maneno yangu na wala si kama maneno ya mwanadamu awaye yote. Maneno ya Mungu yana uzima, tena yana uwezo wa kutakasa mwanadamu. Hebu nipatie 17:17 Yohana. Usikilize, Mungu anasema jenye itaweza kututakasa siku hii ya mwisho ambayo tunaishi ni Biblia. Soma andiko.
Yohana 17:17.
Ndio.
Watakase kwa kweli,
Watakase kwa kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Ati neno la nani?
Neno la Mungu ndiyo kweli.
Unaona, kenye kitatutakasa na kutuongoza kwenye kweli ni Biblia. Biblia ndio itaweza kutuongoza na kututakasa na kutuelekeza. Lakini kama hatutaweza kusoma Biblia na kujua jinsi Mungu hamweza kuweka siri yake kwenye maandiko, hatutakuwa na utakaso wote na wala hatutajua kweli. Na kama unataka kujua kweli, ndugu yangu, usitafute kwingine. Katika Biblia hii ndio Mungu ameweka ukweli wote, siri yote ambayo unataka duniani na mambo yote na maswali yote ambayo unataka kujibiwa yako kwenye Biblia.
Wakalete mapokeo, wakalete mambo ambayo si ya kweli. Na ndio Mungu anasema ili tuweze kukua kwenye nuru na kuweza kuwa kwenye mwanga, turudi kwenye Biblia. Na ndio Biblia inasema hivi, hebu nipatie 119 mstari wake ni wa 105 Zaburi. Mungu anasema neno lake ni taa, na kama tunataka tuweze kuwa kwenye nuru, watu wote tunavaa turudi kwenye Biblia, maana hiyo ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Soma andiko Zaburi,
Kitabu cha Zaburi 119 105.
ndio inasemaje?
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu.
na mwanga ya njia yangu.
Unaona, ukitaka mwanga na penye iko nuru na taa ni kwenye Biblia. Na ndio Mungu ameweza kutupatia Biblia ili kutuongoza, kutumilikia njia, na ili tusije tukadanganywa na kudanganyika, lazima turudi kwenye Biblia, maana Biblia ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ndio inastahili kumilikia dunia mzima. Hakuna kitabu kingine ambacho inastahili kuongoza watu isipokuwa Biblia, maana Biblia peke yake ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Vitabu vingine vyote viliandikwa na wanadamu, tena kwa akili zao. Vitabu vyote tuko hapa na vitabu na tumeweza kubeba, na wiki hii yote tuko hapa kufundisha watu hatari za madini, hatari za vitabu ambayo watu wameamini. Kama kuna kitabu ambayo inaitwa Korani, Korani ni kitabu cha Waislamu, tuko nayo hapa na tumebeba. Lakini katika vitabu hivyo vyote duniani, kitabu ambayo ni ya kweli na ya uzima ni Biblia peke yake. Katika vitabu vyote ambayo wanadamu wanastahili kusoma na kuongoza wanadamu, katika sehemu ya mitume, katika sehemu ya Tiwani, katika sehemu ya Kiboma, sehemu yote Trans Nzoia ni Biblia. Mungu ametupatia Biblia ili kuweza kutuongoza na ili iweze kutufundisha. Kwanza nataka kusema ya kwamba Biblia imetoka kwa Mungu. Hebu nipatie 118:23 Zaburi. Usikie ya kwamba maneno haya ya Mungu, maneno haya ya Biblia imetoka kwa Mungu, haijatoka kwa mwanadamu awaye yote. Soma andiko.
Zaburi 118:23.
Ndiyo inasemaje?
Neno hili, neno hili nimetoka kwa Bwana,
Ati nini? Neno gani? Neno hili Biblia limetoka kwa nani?
kwa Bwana.
Yaani Biblia ndio kitabu ambayo imetoka kwa Bwana. Hakuna kitabu kingine ambacho kimetoka kwa Bwana isipokuwa Biblia. Na Biblia imetoka kwa Bwana na Mungu akawapa wanadamu ili waweze kusoma, wajue ukweli na wajue Mungu vizuri. Lakini wanadamu baada ya kupewa kitabu kutoka kwa Mungu Biblia, wanadamu wameacha Biblia. Unapata mtu tangu asubuhi mpaka jioni ilikuwa gazeti Taifa Leo, tangu asubuhi tu siasa, unacheza karata. Hebu angalia vijana wengi leo hii wamepotelea kwa loto na betting. Betika, unaona kijana anakaa tangu asubuhi Betika, kubeti tu tangu asubuhi mpaka jioni. Akiikifika jioni anafikiria vile atakula, anabeti Manchester United, sijui ati Chelsea, kubeti tu. Lakini Biblia hawasomi, hawasomi kabisa. Unapata mtu ako na ufa ya shilingi 10,000 kwa nyumba, lakini Biblia ya shilingi 500 hana. Na ndio leo hii ukitaka kujua dunia imeharibika kabisa, ni kwa sababu imeharibika kwa sababu watu wameacha maneno ya Mungu. Lakini kama watu wote kuanzia watoto mpaka wazee, kama wote tungerudi kwenye Biblia, hakuna hata mmoja mwenye angepotea. Na tena hata makanisa yangekuwa mengi, kanisa ingekuwa moja. Lakini kwa nini leo hii makanisa ni mengi kuliko mandazi kwa duka? Ni kwa sababu watu wameacha Biblia. Na ndio Mungu anasema hivi, hebu nipatie 19 mstari wa 9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ni kitabu cha Ufunuo Yohana 19,
19:9.
neno safi kabisa.
Na mwenye kuandika aweze kuandika.
Inasema hivi, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana Kondoo.
Ndio. Naye akaniambia, andika nini? Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo.
Akaniambia, maneno haya, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu,
Akamwambiaje? Ati nini? Maliza andiko. Unaona, maneno haya ya Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu.
ya Mungu.
Hakuna maneno mengine ya kweli penye utatafuta isipokuwa kwenye Biblia. Biblia ndio maneno ambayo ni ya kweli peke yake, na ndio Mungu ameweka ukweli wake wote kwenye Biblia. Na ukitaka uzima wa milele, ndugu yangu, uzima wa milele.
Kwenye maandiko. Na ndio Mungu ameweza kutupatia maneno yake ya kweli ili kufundisha dunia na kuonya dunia. Na hivi leo hii utakaposikia umeonywa dhambi zako, usiseme ni kijana mwingine anasema, sema Biblia. Maana hapa ni Biblia ndio itasema. Mimi sina mambo mengi ya kuongea, lakini nitapatia Biblia nafasi iweze kuongea, kwa sababu leo hii unapata watu kwa kanisa ni kuimba tu yawe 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 tangu asubuhi mpaka jioni, lakini Biblia isomi. Biblia isomi. Unapata kwanza anasema tu soma andiko Yohana 13, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, sunga Biblia, alafu anaanza hadithi. Ujue, wacha niwaambie, watu wengi wamependa hadithi kuliko Biblia. Na ndio siku za mwisho Mungu anasema kuna hatari. Hebu mwalimu wangu nipatie 3 wa pili. 3 mstari wake wa kwanza wa Timotheo. Mungu anasema kuna hatari za siku za mwisho, na hatari ambayo iko si hatari ya korona, hapana, hatari ya kutokujua maneno ya Mungu. Soma andiko.
Nasema hivi, lakini ufahamu neno hili
Ndio. Lakini ufahamu neno hili, kutakuwa nini?
ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari.
Unaona, Mungu anasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Hatari ambayo iko si ya magonjwa, ni hatari ya kutokujua maneno ya Mungu. Na ndio Mungu anasema ya kwamba watu watafika mahali wakatae ukweli. Hebu nipatie Timotheo wa kwanza 4:1. Watakataa maneno ya Mungu na kisha wafuate mapokeo na hadithi za uongo, na dunia yote wataacha maneno ya Mungu kama leo hii.
Kitabu cha Timotheo wa pili 4:3.
4:3 inasemaje?
Maana utakuja wakati
Ati Mungu anasema hiyo nyakati za mwisho kutakuja nyakati
watakapokataa mafundisho yenye uzima,
ati watu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kusifuata nia zao wenyewe.
tena watu watafuata nia zao. Na ukiona leo hii watu wengi wametoka kanisani, ni nia ndio wamefundishwa, si maneno ya Mungu, ni nia zao. Mtu anakuambia barikiwa, utaendesha gari, na wewe mwenyewe unavaa slippers ya blue na yellow. Naona unaendesha, unaona naona makonteina kutoka China, inatoka China na huku tuma barua. Kuna barikiwa. Kwanza wacha niwaambie, injili ya barikiwa hiyo iliisha wakati. Ilikwisha na wakati, na kama ni mchungaji unahubiri baraka, hakuna sasa hiyo. Watu zaidi kuhubiriwa kwenda mbinguni, Yesu anarudi. Na leo hii Mungu anasema watu wamekataa mafundisho yenye uzima, maliza andiko. Na kisha wakafuata mapokeo. Mapokeo ndio watu wamepewa mapokeo katika sehemu hii. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi hapa. Wiki hii yote tuko hapa kufundisha maneno ya Mungu peke yake. Na kama utakuwa na swali, tunakuja tunakupatia microphone, unakuja unauliza swali. Iwe ni mchungaji ama bishop, mtu haya yote, tunakupatia microphone. Soma andiko.
Inasema hivi, watakapokataa mafundisho yenye uzima,
Watakuja wakati watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
na tena watu watafuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu
Unaona, watajipatia walimu, yaani kila kundi.
makundi makundi.
Ndio unaona kwanza, hebu simama hapa uone, simama kwa hii kona, hesabu makanisa kuanzia town mpaka hapa, kila mtu na kundi yake, kundi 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 kundi, mpaka hata unashangaa utaingia wapi. Kwa sababu gani? Yaani makundi yameingia na si ya Mungu, maneno yao ndio iko kule ndani, mambo ya wanadamu. Na ndio Mungu anasema watu watakataa mafundisho ya kweli na kisha watafuata walimu makundi makundi. Na kweli leo hii hata mimi nashangaa Waislamu ndugu zetu wameacha Biblia na kisha wakafuata mambo yao tu. Kwanza wiki hii yote tuko hapo kufundisha watu hatari hiyo, na unapata vijana wengi wanazidi kusilimu na wameacha Biblia, maneno ya Mungu, na baada ya kuacha Biblia wakaingia kwa mambo yao, na hiyo ndio kuna hatari. Na ndio Yesu atakaa anasema hivi, mtakapofahamu kweli, hiyo kweli itaweka huru, na kweli haiko kwingine, kweli iko kwenye Biblia. Ukitaka kweli na uzima, usitafute kwingine, ni kwa Biblia tu. Na ndio Mungu anasema maneno yake, hii Biblia hii, maneno haya ya Mungu si sawa na maneno ya wanadamu, tena ni maneno safi kabisa. Mwalimu wangu, hebu nipatie 12, kitabu cha Zaburi mstari wa 6, 12:6. Usikie maneno ya Mungu si kama maneno mengine ya wanadamu. Maneno ya Mungu ni maneno safi, tena yana uzima. Tena Biblia imejaribiwa mara saba, haina kasoro na Mungu mwenyewe. Soma andiko.
Inasema hivi Zaburi 12:6, maneno ya Bwana ni maneno safi, maneno ya Bwana ni maneno safi, maneno ya Bwana ni maneno safi
Ndio. 12:6. Ati nini? Rudia tena. Ati maneno ya Bwana ni maneno, yaani si kama ya wanadamu.
safi.
Maneno ya Mungu ni maneno safi, lakini wanadamu wanajaribu kutia uchafu maneno ya Mungu. Na wanatia uchafu kwa nini? Kwa uongo wao. Ndio unaona makanisa zimejaa kabisa. Sasa hata unashangaa ukihubiria Muislamu ataingia wapi? Mpaka kanisa leo hii inaitwa Helicopter Church. Kwani helicopter ni ndege ama ni kanisa? Kile inaitwa airport. Airport ni uwanja wa ndege ama ni kanisa? Mpaka hivi karibuni hivi vile tunaenda, utaona kanisa itaitwa M-Pesa Church na watu wataingia. Ingine itakuja Samsung Christian Church, Nokia Christian, maana majina imekuwa mengi. Mpaka hata unashangaa unaingia wapi? Na ndio leo hii Mungu anasema usikie maneno yake. Hebu kwanza nipatie kitabu cha Methali. Methali 30 mstari wa 5 pia mpaka 6. Usikie Mungu anasema kuna hatari ambayo Mungu amepeana duniani ya kwamba usije ukaongeza maneno ya Mungu, na wakati utakapoongeza maneno ya Mungu kuna jehanamu imeongoja watu. Na jehanamu, wakati utakapowekwa jehanamu, si kukula chips na kuota moto, ni kuungua. Soma andiko.
Kitabu cha Methali 30 mstari wake wa 5, kila neno la Mungu
Wewe watano inasema nini? Hati kila neno la Mungu tena limehakikishwa,
limehakikishwa, yeye ni ngao kwa hao waaminio.
yeye ni ngao kwa wote ambao wanamwamini.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Mungu amekataa usiongeze maneno katika maneno yake, asije akakulaumu.
asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Unaona, kumbe waongo wote ni wale ambao wanaongeza maneno ya Mungu. Na Mungu anasema tusije tukaongeza wala kupunguza, wacha Biblia ibaki hivyo. Kama leo hii tungesoma Biblia vile Mungu anataka, saa hizi kanisa ingekuwa moja. Saa hii hata Yesu angekuwa amerudi, lakini watu wamesoma Biblia ili kusomesha watoto wao. Wengine wanasoma Biblia ili kufungua biashara zao. Wengine wanasoma Biblia ili kupata gari. Lakini kama tungesoma Biblia vile Mungu anavyotaka, leo hii hata Yesu angekuwa amerudi. Lakini Biblia leo hii inasoma kwa njia ya ujanja, na mtu wa kwanza kusoma Biblia kwa ujanja ni Shetani. Shetani akaja akamwambia Yesu, imeandikwa tena, na ni kweli ilikuwa imeandikwa. Na alijaribu Yesu kumuondoa Yesu katika mpango wa Mungu, lakini Yesu alikatana naye. Na leo hii watu wengi wamejaribiwa na maandiko na tayari wameingia kwenye mitego ya shetani wakidhania wako kwa njia ya uzima, na hakuna. Na kuna hatari ndugu zangu, kwa sababu ya wakati wangu naona muda umeenda kabisa, naona naambiwa muda umeisha, sitaweza kuendelea sana, nitasimamia pale, lakini nilikuwa na mambo mengi ya kuzungumzia. Lakini kuanzia kesho ndio tutaanza rasmi kabisa, na mada ya kesho nitazungumzia Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa nani? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo ndio mada ya kesho, na ninawakaribisha wote kwa jina la Yesu.